Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Umbali na sisi ni unyonge, ni udhalili. Sisi ni watu ambao kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hatutaki tuwe madhalili, tuwe ni wanyonge, bali Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametupa izza na karama. Tunamkaribisha ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Juma Shughuli atusomee majlis fupi katika munasaba huu inshallah taala, kisha tutatoka hapa kwa mpangilio, kwa nidhamu, tuelekezwe namna ya kutembea katika masira ya siku hii. Walimu, naomba tuwe makini sana tena kwa watoto, kwa watu ambao wametoka katika malazi zetu, kusiwe na fujo, bali tuwe na nidhamu. Falyatafadhal sheikhna mashkuran mashuban bisalawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. صوته السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى حسين يا حسين يا مظلوم كربلاء. حسين حسين يا مظلوم كربلاء. Watoto nataka nisikie jina la Hussein likitajwa. Hussein, Hussein. Sauti bado, watu ni wengi sana hapa ndani. Hussein, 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 Hussein ya madhluma Karbala. Al-Imam al-Husayn alayhi salam, mmoja wa maulama anasema kwamba moja ya masaib ambayo ni lazima yatajwe katika ardhi ya Karbala wakati watu wakisoma masaibu ya al-Imam al-Husayn ni msiba wa mtoto wake mchanga, mtoto wake wa miezi 6 aliyekuwekwa katika ardhi ya Karbala. Alimu huyu anasema kwamba masaibu ya Karbala, ukitaka kuzungumza msiba wa al-Imam al-Hussein, sanadi yake inapitia kwa atiflu saghir au atiflu radhim. Anasema tofauti baina ya mashuhada wa Karbala, wengine walikuwa wana uwezo wa kujitetea, lakini mtoto huyu hakuwa na uwezo wa kujitetea. Mashahidi wa Karbala walikuwa wanaingia katika vita mmoja mmoja, kila mmoja akiingia alikuwa anapambana. Mkirudia katika masaib, mkirudia katika vitabu vya maktali, mtakuta kwamba Mmoja kitambo auliwe, ameua watu 60, wengine 100, lakini atiflu saghir wa tiflu radhi, yeye hakuwa na uwezo wa kushika silaha yoyote. Hii ni moja. Pili, wengine wote walitoa roho zao wakiwa katika ardhi, lakini mtoto huyu alitoa roho yake akiwa katika mikono ya baba yake. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Baada ya hali kuwa si hali, waliokuwa ansari wa alimamu al-Hussein, maswahaba zake wote wameuliwa, watoto zake wote wameuliwa, ndugu zake aliokuwa nao wameuliwa. Ilifikia wakati sasa ikawa waliobaki mmojawapo ni huyu mtoto wake mchanga. Alimgeukia dada yake Bibi Zainab alayha salam, akamwambia, ukhta Zainab, na wilini waladi saghir, nipe mtoto wangu mchanga niweze kumwaga. Akapewa mtoto wake Alimamu al-Husayn alayhi salam, akawa anawaangalia watu upande wa pili akiwaambia kwamba mtoto huyu mnamuona kwamba yataladha. Faltafata al-Husayn alayhi salam fa idha bitiflin lahu yabki atasha, mtoto huyu alikuwa na kiu kikali sana. Akamsikia mtoto wake akilia, akimwangalia na mkuta ana kiu kikali sana ambacho kinamtesa mtoto wake. Fa akhadhahu ala yadihi, akamchukua akambeba kwa mkono wake. Faqala ya qaum in lam tarhamuni, enyi watu kama hamtanionea huruma mimi, farhamu hadha tifli radhi, basi muoneni huruma huyu mtoto mchanga. Amma tarawnahu kaifa yataladha atasha, amumuoni vile anavyoteseka kwa kiu mtoto huyu. Karbala ina maswaib. Jawabu alilopewa alimamu al-Hussein baada ya kumbeba mtoto wake huyu na kumwombea maji, wanasema kwamba Harmala aliambiwa na kiongozi wake, unamchelewesha mtoto huyu, mpe jawabu angalau apate maji ambayo baba yake anamwombea. Na ndio pale anasema faramahu Harmala bin Kahil, Harmala akamrushia mshale mtoto huyu. Mshale ule unasemekana kwamba ulikuwa na pembe tatu, ukamwingia mtoto yule, fawaka fi halqi tifl, ukamwingia katika koo yake mtoto mchanga. Fadhabahahu qabla an yashraba min almai shay'a, mkweke huyu ukamchinja mtoto huyu mchanga kabla ya kunywa maji chochote katika maji ambayo alikuwa anaombewa na babake. Msiba wa mtoto mchanga ni msiba ambao kwamba unatakikana watu waupitie, kwa sababu sisi sote tuna watoto, na madhulumia makubwa ya alimamu al-Husaini alayhi salam yanadhihiri wakati tukimwangalia atiflu saghir. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, wana kiu kimembana. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kimembana. Dhambi, dhambi gani amefanya huyu mtoto? Mpeni maji ya kunywa huyu mwanangu. Dhambi, dhambi gani amefanya huyu mtoto?
Mpeni maji ya kunywa huyu mwanangu, la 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kimembana. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kime. Asghari, asghari, mtoto huyu jamani mdogo, harmala, mnywesheni maji huyu mtoto. Asghari, asghari, mtoto huyu jamani mdogo, harmala, mnywesheni maji huyu mtoto. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kimembana. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, wana kiu. Hapo hapo ndipo alipotandikwa mshale na damu zilimwagika nyingi sana. Na hapo na hapo ndipo alipotandikwa mshale na damu zilimwagika nyingi shingoni. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kimembana. La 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 la, mwanangu msimuue, mpeni maji, mpeni maji, ana kiu kimembana. Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawda'i fiha. Mwenyezi Mungu, kila mwenye haja amkidhie haja zake, kila mwenye matatizo amuondolee matatizo yake, na wale wazee wetu Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, mashekhe wetu waliotutangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu, awasamehe madhambi yao. Tuwapelekee Suratul Mubarak Al-Fatiha, tasbiquha salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Mashehe, watu wazima, waongozi, vijana, watoto, na tuhakikishe ya kwamba tunatembea katika haya masira kwa namna ambayo kwamba inafaa, ili kwamba tufikishe ujumbe wa al-Imam al-Hussein alayhi salam wa siku ya Ashura Karbala. Kwa hivyo tukianza haya masira, kila mmoja ahakikishe kwamba anafuata msafara. From the volunteers, make sure you stay within the ropes. Let's walk in discipline and let's remember this is a procession to remember Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam and to convey his message to the masses. All of us together, labbaik ya Hussein.
I don't remember it said. You want to say only one verse?
No, I'll be reciting
Yeah.
for 20 minutes.
Okay, so just go ahead.
Should I just start?
Yeah.
من لدنك رحمة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صدق الله العلي العظيم.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Baada ya kisomo hicho cha Qur'an al-Karim ambacho kwamba kimetokana na surati al-Kahf, na katika aya 9, aya 9 ni aya ambayo kwamba Al-Imam al-Hussein alayhi salam alisoma kichwa chake kikiwa kimedundikwa kwa mkuki.
Labbaika ya Hussein, azama Allah ujurakum ya Shia, ya Shia, ya Shia, ya Shia. Jambo jingine ni lile mayoni khiwani, kisa cha pili ambacho ni cha huzuni, ni cha kijana rijali, mjukuu wake nabia, ya Shia.
Announce that who are we and why we are here. We are the believers in Allah subhanahu wa ta'ala. We are the believers in Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. We are the followers of the household of the Prophet of Allah. And we are the Hussainis here. So let us all chant together that what are the beliefs of ours? Takbir! Takbir! Takbir!
Labbaik ya Rasulullah. Labbaik ya Rasulullah. So today we are commemorating, remembering that man, and all of us all together are calling that man that, oh Imam Hussein, you stood for us, you stood for every oppressed person. So today we are also with you, and we are calling that we are willing to sacrifice ourselves to be with you in this world and akhirah. And that is why we say the same manner you had Christians in your companions, what was Christian? The same manner you had Zuhair Qain in your companion, who was a Sunni, and the same manner you had many of the followers from Ahlul Bayt. So Imam Hussein accepts everyone. So today we are calling everyone to be on the side of justice and truth, and all together let us chant and call that, oh Imam Hussein, we are here to support you. Let us all together raise our hands and raise our voices to reply and respond to Aba Abdullah.
It is the calling upon the sand. From thirst these girls are dying. Your banner, is it the day of judgment? Fires are burning your tents. They cry, holding my garment. Abbas, Abbas. They saw your flag had fallen, confused their only children. One name by them is spoken. Abbas, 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 Jami'an, Abbas, Abbas.
Tamani twatamani ziara, ewe Huseina, huko Karbala uliko uwawa twatamani. Ewe Husein, huko Karbala uliko uwawa, akina mama na watoto wanalia, baba twataka maji. Akina mama na watoto wanalia, baba twataka maji. Na ya sugha. Labbaika ya Hussein. Mara tatu kwa sauti ya nguvu, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
We are over here today. We are over here today to commemorate the death, the shahada, the martyrdom of the grandson of the Holy Prophet Aba Abdullah al-Hussein. Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein! Who is Hussein? Who is Hussein? Hussein is the one who stands for justice in front of oppression. Who is Hussein? Hussein is the grandson of the Holy Prophet of Islam. Hussein is the one who stands for humanity. Anyone who believes in humanity, anyone who believes in standing up against injustice, believes in Hussein. Hussein is for every single human being. Hussein is for all of us. Hussein is for every individual who is here. Hussein passed away on the 10th of Muharram in Ashura, on the land of Karbala.
He was attacked with his family. His young 6-month-old child, Hazrat Ali al-Asghar, died with an arrow in his throat. He died while he was thirsty. The only thing that Imam Hussein wanted was a few drops of water for his son. But they gave him an arrow in his throat. Who is Hussein? Hussein is the one who stood up for justice. Hussein is the one who stood up against tyranny. Which of you over here can bear to see a 6-month-old child hit with an arrow? Which one over here can see their child being thirsty? None of us can bear to see thirst inside children. What about Hussein? Hussein stood up in the land of Karbala. He stood while his child was being shot. He stood while Hazrat Ali al-Akbar, his child was hit with a spear in his chest. He stood while his brother Abbas, his hands were being cut, and he was in front of him. Imam Hussein says, now my back has been broken. When he sees Hazrat Abul Fadl Abbas has fallen, the children are crying, thirst, al-atash, al-atash. Oh Imam Hussein, we want some water. The only one who can go to get water for the children is Abbas. And Abbas falls down. Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Abbas! Labbaik ya Abbas!
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Rasulallah. Ni swali zuri, kila mmoja wetu anajiuliza kwa nini tuseme labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Hussein au labbaiki ya Zainab. Ni kwa nini? Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi mwenyewe anatuambia, inni la ara alhayata ma'a dhalimina illa barama wala ara almauta illa saada. Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi anatupa ujumbe ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anataka popote inaposimama sauti ya haki, unapoona haki inapigwa vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijunahum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyauhum at-taghut. Na ndipo tunaposema labbaika ya Hussein, kwa sababu usiposimama kuitikia risala na ujumbe wa al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi, basi utakuwa uko katika khati ya madhalim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina kafaru awliyauhum taghut. Na ndipo al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi aliposema haiwezekani kuwa pamoja na sauti ya madhalimu au risala ya madhalimu na mabepari na madikteta na waharibifu, maa la ara alhayata maa dhalimin, kwa sababu al-Imamu al-Husaini alikuwa tayari kuutoa uhai wake, kwa sababu kunyamaza, kutopaza sauti yako, kutofikisha ujumbe wa haki unaotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa wewe uko pamoja na sauti ya madhalimu, uko pamoja katika hati ya madhalimu. Kwa hiyo ni lazima popote ulipo Usimame kupaza sauti yako kuitikia labbaika ya Hussein, kwa sababu ni sauti ambayo ilisimama kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupambana na hati mbovu, hati ya madhalimu, hati ya waharibifu, hati ya watu ambao walikuwa wako tayari kuuporomosha na kuharibu umma kwa ajili ya maslahi yao, ya nafsi yao. Labbaika ya Hussein.
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Pamoja السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين. يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله, mpeni maji mwanangu, msimtie shidani, kama kosa kosa langu, yeye la Mungu sunini, anaumia mwanangu na kiukali koni. Mpeni maji mwanangu, msimtie shidani. Huyu mtoto mdogo amewakosea nini? Mkambebesha gogo na hali uchangani, iki kikali kipigo, jamaa mhurumieni. Mpeni maji mwanangu, msimtie shidani. Ikiwa mimi mkosa kama mnavyoamini, mimi nakubali kosa mtakavyo niteseni. Ni wapi katenda kosa iki kichanga jamani? Mpeni maji mwanangu, msimtie shidani. Umri wake sifuri, hana analolijua, sio baya wala zuri, hana analotambua, na si kheri wala shari, hana anapopambanua. Mpeni maji mwanangu, msimtie shidani.
Tunapotembea leo katika huu msafara, tunataka ujumbe huu uwafikie ndugu zetu wote ambao kwamba wanafuatilia masira haya. Leo tunamtambulisha kwenu mtu ambaye kwamba alisimama pamoja na watu wake wakiwa wachache dhidi ya uongozi wa kidhuluma ambao kwamba ulitaka ahalalishe kuwepo kwao kama viongozi. Huyu ni Imamu Hussein, mwanaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad. Alisimama katika kipindi hicho alipotaka Yazid mwanaye Muawiya kumtaka Imamu Hussein pamoja na watu wengine wote wamkubalie yeye kuwa ni kiongozi, lakini Yazid hakuwa na sifa hata kidogo ya uongozi. Yazid alikuwa ni mtu mwenye dhuluma, mwenye kuua, mwenye kuzini na ambaye kwamba hakuwa mwenye kuchunga maadili. Alimamu Hussein kwa upande wake alikuwa ni mwakilishi wa kila aina ya sifa njema, kwa sababu anatokana na nyumba taharifu, nyumba tukufu ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo Alimamu Hussein alitangaza ya kwamba yeye mfano wake hawezi kumkubali mfano wa Yazid kuwa ndiye kiongozi. Huu ni ujumbe ambao kwamba kila mwanadamu anauhitaji leo, tunapopambana na dhuluma, tunapopambana na uongozi wa kidhalim, tunapopambana na watu ambao kwamba hawajali utu wala ubinadamu. Mwongozo tunaupata kutoka kwa Imam Al-Hussein alayhi salam ambaye kwamba alitutangazia ya kwamba haifai kuwakubali watu madhalimu kuwa ndio wenye kuongoza, bali inatakana watu wema wenye kuchunga haki na wenye kuchunga uadilifu ndio wawe ndio wenye kusimama. Al-Imam Hussein hakujali vitisho wala kuwa atauawa katika mapambano hayo, bali alikuwa yuko tayari kuitoa nafsi yake pamoja na watu wake ili kwamba haki isimame, ili kwamba uadilifu uwe ni wenye kuenea. Al-Imam Hussein alayhi salam akajitolea muhanga yeye na watu wake wachache katika uwanja wa Karbala mwaka wa 60 Hijiria, akasimama yeye kupambana na watu hao waliokuwa wengi sana, wakawa wenye kumuua Al-Imam Hussein alayhi salam na kutundika kichwa chake katika mkuki. Baada ya hiyo, Al-Imam Hussein alayhi salam hakukubali unyonge wala udhalili, akanena katika uwanja wa Karbala kwamba amehiarishwa baina ya mambo mawili, baina ya kukubali unyonge na dhulma au asimame awe ni mwenye kuuliwa. Naye akasimama akasema, haihata minna dhilla,
هيهات منا الذلة،
haihata minna dhilla,
هيهات منا الذلة،
haihata minna dhilla.
هيهات منا الذلة.
Huu ndio ujumbe ambao kwamba watu huru wametembea nao katika kila zama na hata katika zama hizi ambazo kwamba tunaishi nazo. Watu wenye kuchunga heshima zao hawakubali dhuluma, hawakubali kutembea na madhalimu kama vile ambavyo kwamba tumeelezwa na wazungumzaji ambao kwamba wametangulia. Leo tunatangaza ujumbe huu wa huyu imamu mtukufu, watu waweze kumjua Hussein ni nani na Hussein anasimamia nini, ujumbe wake ulikuwa ni upi, ujumbe wake uadilifu, ujumbe wake wa kumwangazia mwanadamu katika njia yake, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Husainun minni wa ana min Husain, Husain kutokana na mimi na mimi natokana na Husain. Husainun misbahul huda, Husain ni mwanga wa uongofu, wa safinatun najat, na ndiye jahazi lenye kuokoa watu wanapopambana katika mawimbi ya giza ya dhuluma. Labbaika ya Husain.
لبيك يا حسين.
Akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhalima, walakin kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi, uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bi sirati jaddi wa abi amir al-mu'minin. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Katika vitu vigumu katika maisha ya binadamu ni kuishika njia ya kuleta marekebisho katika jamii. Jamii inapoharibika, wale wanaodhulumu na wale wanaoshikilia nafasi za juu siku zote huwa hawakubali mabadiliko, huwa wanataka wabakie katika hali ile ile waweze kuwanyonya wengine. Na pale ndipo ilipofikia Alimamu Al-Husaini alayhi salam, kwa sababu ya kuona dhulma iliyokuwa imeenea katika ulimwengu, kuona ufisadi uliokuwa umeenea, kuona haraka na mapinduzi ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamefikia wakati kwamba hayana kazi tena, kwa sababu dini ya Mtume Muhammad imefikia wakati dini hii kutaka kupotezwa na wale waliokuwa wana tamaa za kiulimwengu, waliokuwa wako tayari kunyonya kila kitu wanachokipata. Hakuna kitu kinachowatosha katika ulimwengu huu, pesa, vyeo na vinginevyo. Na hapa Alimamu Al-Hussein alipoyaona yote haya, ndio pale alipoamua yeye na watoto wake na wake zake na masahaba zake kutoka kwa ajili ya kuiamsha dhamiri ya binadamu na wale wote ambao kwamba walikuwa dhamiri zao zimeuliwa na Yazid bin Muawiya na Muawiya kabla yake na Abu Sufyan laanatullahi alaihim, ambao hawa wote walikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanaifuta na wanakuja na ujumbe mpya katika huu ulimwengu. Na ndio hapa Alimamu Al-Hussein akasimama wakati akitoka na watu wake kutangaza katika ulimwengu huu ili watu wajue kwamba message yake ni ipi na ujumbe wake ni upi. Na ndio pale aliposema inni lam akhruj ashran Wala batran wala mufsidan wala dhaliman walakin kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi. Mimi sikutoka kwa ajili ya ushari wala kwa kibri wala kwa kuleta ufisadi katika huu ulimwengu, lakini nilichotoka nacho ni kuleta mabadiliko, kuleta islah katika umma huu wa babu yake ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umma huu haubagui Mkristo, haubagui Muislamu, haubagui asiyekuwa na dini. Yoyote aliyoko katika ulimwengu leo ajijue yeye kwamba ni katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa sababu hii haraka ya Al-Imam Al-Hussein inamhusu, kwa sababu yeye alisema litalabi lislah fi ummati jaddi, ni kutaka kubadilisha na kurekebisha yale walioharibika katika umma wa babu yangu. Uridu an amura bil ma'ruf, nataka kuamrisha mema, wa anha anil munkar, na kukataza maovu, wa asira bisirati jaddi rasulillah, na nitembee kama alivyotembea babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa abi Ali bin Abi Talib, na baba yangu Ali bin Abi Talib, ambaye Ali bin Abi Talib ndio anajulikana katika huu ulimwengu kwa uadilifu wake. Wakati akiwa kiongozi kwa muda wa miaka 5, ulimwengu uliona uadilifu wa Ali bin Abi Talib, mpaka ikafikia wakati watu wakatunga vitabu na kudai kwamba al-Imamu Ali ni sautul adalati linsania, kwamba yeye ndio sauti ya uadilifu wa binadamu. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaik ya Zainab, labbaik ya Zainab, labbaik ya Zainab, labbaik ya Rasul Allah, labbaik ya Rasul Allah, labbaik ya Rasul Allah.
People who claim to be of any faith, whether Christian, Hindu, Muslim, the reality is most people are slaves of this world and the religion is just on their tongues. Imam says people only follow the religion as long as their livelihoods and their life is normal. فَإِذَا مُحِّصُوا فِي الْبَلَاءِ قَلَّتْ دَيَّانُونَ. When they are afflicted with trials and tribulations and tests, it is at that point that the religious people become very few. It doesn't matter which religion you're from, as long as you claim to have some godly values like honesty, justice, accountability, any good values that you have. The Imam says the reality is that people only claim this on their tongues. When push comes to shove, when it is time to make a sacrifice, the real religious people are very few. The lesson that we learn from Imam Hussein is that if we claim to hold these godly values, we should be able to put this to the test and we should be able to sacrifice it. The people who came against Imam Hussein were those who are slaves of their own desires and who are not free people. That is why when they wanted to attack the women folk, the Imam says, Ya al Abi Sufyan, in lam yakun indakum deen, fakunu ahraran fi dunyakum. Oh, the children of Abu Sufyan, even if you are not religious people, even if you don't believe in any religion, at least be free human beings. Freedom from what? Freedom that my decisions are not going to be based on my own desires. Sometimes I may do something out of jealousy, out of greed, out of hatred. It doesn't matter whether you are rich, whether you are poor. You could be somebody who owns a small kiosk on the road. But a free person is somebody who is not going to be dictated by his own pride or his hatred for others. He's always going to do what is right. And that is why if you look at the companions of Imam Hussein, they were those who were willing to sacrifice everything for what they knew was right. On the night of Ashura, a companion by the name of Nafi' bin Hilal says that I was next to the tent of Imam Hussein. Imam Hussein came out of his tent, and as he walked through the plains of Karbala, I went with him out of fear that someone might harm him. Imam Hussein looked at me and said, "Oh Nafi', go and run away behind the mountains, and no one will know in the darkness of the night." And Nafi' says, "Ya Imam, I will not leave you even if my sword gets blunt and even if my horse gets tired."
If we are true followers of Imam Hussein, we must be able to sacrifice for what we stand for and the values that we claim to live for. Labbaik ya Hussein!
Labbaik ya Hussein!
Labbaik ya Hussein!
Labbaik ya Hussein!
We all want to be in Karbala right now. Raise your hands for me. Labbaik ya Hussein!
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 Unapotuona tumetoka katika matembezi kama haya, moja ya sababu ni kuitikia mwito wa Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi aliposema hal min nasirin yansuruni. Kwa hiyo tumetoka kuitikia mwito wa Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi, na hii ni moja ya hatua muhimu alizosimama Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi kuzipiga vita na kusema hal min nasirin yansuruni, na sisi ni lazima tumuitikie labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaiki ya Zainab, labbaika ya Rasul Allah.
الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. All together please. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. People It was the last moments of the life of Imam Hussein. Imam Hussein has lost every companion, every member of the family. And now Imam Hussein comes back to the tents of Imam Hussein. He calls all the women of the tents. He says, Ya Zainabu, Ya Umm Kulthum, Ya Rubabu, Ya Sukaina, alaykunna min salam. Oh my sister Zainab, oh Umm Kulthum, oh Rubab, oh my little daughter Sakina, please accept my salam. I bid farewell to you. This is my last moment. I want to go towards the battlefield. And then Imam is leaving the tent. Imam goes on to the horse, but Imam is trying his best and horse is not going towards the battlefield. Imam looks back and Imam sees Sakina. Sakina is holding back the legs of the horse. Oh Baba, oh Baba, oh my father, do not leave me, do not leave these tents. And Imam Hussein comes back to Sakina. Oh my little daughter, oh my little daughter, please be patient, be tolerant. This is the will of Allah subhanahu wa ta'ala. I have to go and present my life in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. And then Imam sends back Sakina to the tent, but Sakina doesn't want to go. Why? I want to tell you why. All the way from Parkland to this graveyard, we walked all the roads. We were walking with the water in our hands. We were walking with our father, brothers, family members. We were walking, people were appreciating us. We were walking, nobody was hitting us. We were walking, nobody was bothering us. But Sakina knew if Imam Hussein goes and we leave this Karbala, people are going to hit us. People are going to do oppression on us. Imam Sajjad says one of the atrocities and one of the oppressions onto us whilst we were going towards Sham, it was when we were going towards the Sham, people were throwing the boiling water. People were throwing boiling water on us. When our children were crying, they were hitting the children. When children were asking for the water, they were throwing away the water. Nobody was there to help us. Nobody was there to care for us. Inna lillah.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Karbala ni jangwa sana, Allah Karbala ni jangwa sana, Allah jua kali limetawala, Allah watoto wakinadi, watoto wakinadi maji, watoto wakinadi, watoto wakinadi maji. Ulivotoka emani uliwawacha na nani? Ulivotoka emani uliwawacha na nani? Mazito yake Husaini wa kuyasema ni nani? Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Karbala ni jangwa sana, Allah kiuka ali kimetawala. Allah watoto wakina de, watoto wakina de, limetawala. Allah watoto wakina de, watoto wakina de, maje Karbala ni jangwa sana, Allah jua kali limetawala. Allah watoto wake de, watoto wake de, maje.
Saba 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 Saba. तेरे अलम को थामे हर शख्स कह रहा है, मज़लूम करबला का ज़ैनब का वास्ता है। परदेस कोई ऐसा परदेस में न उजड़े, सदके में उसके।